ربي بلغني به الأمل برسول الله والبدوي، رسول الله والبدوي.
Kwa moyo mkunjufu, ikiwa ni siku bora kwako na kwangu pia, nikukaribishe katika mahafali ya 19 Madrasati Ali Badawy hapa Masange katika jiji hili la Dodoma. Tuko hapa kanda ya kati kukujuza kile ambacho wanafunzi wa Madrasati Ali Badawy wakiwa wanakifanya katika mahafali hayo ya 19. Nikwambie tu ya kamera akiwa amesimama vyema kabisa Jafari Chings, msimamizi wa hani Zubeiri mwana wa Kisule. Mimi ni Mungia nikikuletea mfululizo mzima toka mwanzo mpaka mwisho. Kuwa karibu nasi. Na mtazamaji, kama vile ambavyo nimekuambia kwamba haya ni mahafali ya 19 Madrasati Ali Badawy hapa Masange katika kata hii ya Masange jijini Dodoma. Tuko hapa kukujuza hatua kwa hatua, lakini mara nyingi majambo kama haya yanapokuwepo, basi watu wanakuwa ni wengi, fursa zinakuwa ni nyingi, biashara kama hivi ambavyo unaona wadau wakiwa wametoka maeneo tofauti tofauti kuja hapa, walau tuwe, kwa uchache tuweze kuwasikiliza kile ambacho wao wamekuja hapa, wananufaika vipi na mahafali haya Madrasati Ali Badawy hapa Kondoa. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhabibu, tufahamu jina lako na umetokea wapi?
Mimi naitwa Nasibu Majaliwa, natoka Dodoma, Masjid Gaddafi.
Mara nyingi kunapokuwa na mahafali kama haya kila mwaka, wadau mnakuwa mnakuja, labda wewe ni mara yako ngapi kuja katika mahafali hapa Masange?
Mara nyingi sana, naweza kawa hata mara 10. Yaani kila mwaka huwa nakuja.
Kwa uchache, labda uchache tu, unamfahamu vipi almarhum Sheikh Ramadhan Musa Sungu?
Namfahamu kwa elimu yake aliyoileta na anayesomesha na alivyowasomesha na aliyowaacha. Yaani tunanufaika na katika hali hiyo.
Mnanufaika katika hali hiyo, amefariki na fursa hizi zinaendelea, majambo aliyoacha nyuma vijana wake ama wanafunzi wake, nyinyi mkiwa mnaendeleza, mnanufaika vipi sasa na biashara katika eneo hili mnapokuja kwenye mahafali haya?
Na kwa sababu mimi mwenyewe ni mfanya biashara, nimekuja kufanya biashara. Yaani mara nyingi sana Masange kwenye biashara inalipa sana. Yaani watu unaweza ukaona ni wachache, lakini wengi wanakuja kwenye mahitaji na wanakuja katika dini. Tunanufaika na mambo haya.
Labda kipi kwa kumalizia ungewaambia wengine ambao labda na wao wanatamani kuja kwenye mahafali kama haya ama kuja kwenye fursa kama hizi, lakini wanakuwa wanakosa?
Yaani kwa ushauri wangu, kama mtu hajawahi kufika Masange afike Masange. Yaani kama hajawahi kuijua Masange basi ajaribu kufika hata kwa awamu moja afike aje aiangalie Masange. Masange ni nzuri sana.
Nikushukuru sana. Nikushukuru sana.
Asante.
Lakini namuona ndugu yangu hapa akiwa kwenye msala huu maalum wa kuswalia na kofia hizi nzuri kabisa akiwa anaendelea kuzipanga na yote kama vile ambavyo umemsikia ndugu yangu wa kwanza kwamba wao fursa kama hizo wanapenda kuzitumia vile ambavyo Mwenyezi Mungu amewapa fursa ya wao kuweza kuzitumia. Labda ndugu yangu, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alhabib, jina lako na umetokea wapi?
Mimi naitwa Abdushakur, nimetokea Dodoma mjini.
Abdushakur, umetokea Dodoma, umekuja hapa kwenye mahafali haya chini ya muasisi Sheikh Marum Ramadhan Musa Sungu. Nini ambacho mnanufaika nacho nyinyi zaidi mkiwa kama wafanyabiashara, lakini pia upande mwingine Waislamu?
Hapa tunachonufaika nacho zaidi ni tunauza sana. Tunauza sana. Ndio maana unaona umma mkubwa umemwagika hapa. Ndio tunachonufaika. Sababu watu wengi wanatoka wanamfahamu. Wanatoka sehemu mbalimbali.
Ndio.
Wengine wanakuja kuzuru kaburi lake, wengine wanakuja kwa ajili ya mahafali kama hivyo, wengine wanakuja katika biashara.
Ndio. Tayeb.
Ndio hivyo.
Lakini na wewe labda kwa upande wako unabahatika kwenda walau kwenye kaburi kule la marehemu Sheikh Sungu, labda nao kufanya dua kidogo hivi kumwombea yeye, lakini pia kujiombea na wewe mwenyewe na kuiombea familia yako.
Mimi sijabahatika. Allah nisamehe.
Ni kwa nini Sheikh?
Allah nisamehe huo muda sasa.
Nini neno lako ambalo labda ungependa kuwaambia wengine ambao labda na wao walitamani kuja kwenye mahafali haya, kuja kwenye fursa kama hizi, lakini wameshindwa kuja? Unawaambia nini?
Cha kuambia ni kwamba wajitahidi sana kuhudhuria katika sehemu kama hizi.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Mtazamaji, endelea kuwa nasi na muda mchache ujao basi ngoja nikupeleke. Naona kuna gari inaingia hapa, ngoja tuwaangalie hawa tufanye nao interview mbili tatu, alafu tutarudi tena hapa kwa wafanyabiashara. Bado tupo eneo hili hili na kiendelea kuongea na wafanyabiashara wageni wakiwa bado wanaendelea kuingia katika eneo hili, kama hivi ambavyo umeona gari hizo zilizokuwa zinapita hapo, wageni wakiwa wametoka maeneo tofauti tofauti. Lakini namuona ndugu yangu hapa akiwa amekuja na mavazi haya ya Kiislamu, kanzu hizi kwa ajili ya kina baba, lakini pia kuna nguo maalum hizi kwa ajili ya kina mama, naye amekuja hapa katika kujitafutia riziki katika kipindi hiki cha mahafali ya 19 Madrasati Ali Badawy. Alhabib, salamu alaikum.
Salamu wa barakatuh.
Jina lako Sheikh?
Said Umar.
Saidi, umetoka wapi?
Natokea Iringa sio?
Sheikh, umetoka Iringa mpaka Kondoa huku kwa sababu gani?
Ndio. Kwa sababu ya kufata hafla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ni mara ngapi unafika huku?
Hii ni mara ya tano nafika huko.
Katika hizi mara tano umewahi kumfahamu marehemu Sheikh Ramadhan Musa Sungu?
Ndio, namfahamu.
Labda kwa faida tu watazamaji wanataka kujua kwa uchache tu umemfahamu vipi?
Nimfahamu, ni shekhe mzuri mashallah, alhamdulillah, ni mtu ambaye ni mkarimu, yani anapendwa na watu, ndio maana watu wanafuata mpaka huku.
Fursa za biashara zikoje? Maana miaka mitano hii ambayo umefululiza kuja huku ni kwamba miaka miwili ulimuona, lakini hii miaka mitatu hujamuona, tayari ameshafariki. Kuna utofauti gani?
Utofauti alhamdulillah, watu wanakuja kama kawaida, yani wanamfuata shekhe kwa sababu shekhe ameondoka, lakini watu wanaendeleza kama kawaida yale shekhe aliyoyaacha.
Na upande wa biashara sasa ukoje kwa nyinyi ambao mnakuja kujitafutia riziki zenu zilizokuwa za halali?
Kwa upande wa riziki alhamdulillah ni hivyo hivyo, wala hamna mabadiliko. Hamna shaka, alhamdulillah, tunashukuru Allah.
Neno lako kuelekea mahafali haya 19, unawaambiaje wadau ambao wanataka kuja sasa?
Tunawaambia karibuni sana, waje tumswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mahafali ya 19 Madrasati Ali Badawi hapa Kondoa katika jiji hili la Dodoma. Tuko hapa lakini kwa mbali namuona mjukuu wa marehemu Abdallah Nina. Tuko naye hapa katika moja ya ziara ambazo zinafanyika, ni kaburi la babu yao ambao liko mbele ya msikiti. Ziara huwa mara nyingi inaanzia hapo ama inakuja kuishia hapo. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa faida tu watazamaji, mimi nakufahamu, mtazamaji ataka kujue wewe ni nani, na nimezungumza kwamba wewe ni mmoja wa wajukuu ambao kaburi la marehemu babu yako liko mbele ya msikiti ambao uko mbele yetu hapa.
Naitwa Shafi Muhammad Abdalla Nina, ni mjukuu wa mzee Abdalla Nina ambaye kwamba ndo muasisi mkuu wa msikiti huo wa Masangi. Alipotoka vita ya kwanza ya dunia akaanzisha harakati zake hapa, akaasisi msikiti, na alhamdulillah baada ya hapo Sheikh Sungu alipokuja msikiti ukapata baraka kwamba alim kama huyu akaanzisha harakati zake kwenye msikiti huu, na haraka hizi zikamea mizizi na matawi. Alhamdulillah leo sisi tunaonekana kwamba tumesoma, lakini tumeanzia hapa kwa Sheikh Sungu ndani ya msikiti huu, lakini Sheikh Sungu ndo tujenga mpaka tukafika hapa inshallah.
Ni mwaka wa tatu bila uwepo wa almarhum Sheikh Ramadhan Musa Sungu, tayari ameshatangulia kule mbele za haki. Hakika sisi na Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Nini ambacho unaona kimeongezeka, kimepungua, ama hali ikoje sasa toka kuondoka kwake?
Kwa kawaida Sheikh Sungu alianzisha haraka ya elimu, na siku zote haraka ya elimu inapoanzishwa huwa inaendelea. Si haimaanishi kwamba muasisi akimalizika basi ndo anamalizika. Sheikh Sungu alipanda mbegu, mbegu zile ziliota, na alhamdulillah mimea ile inafanya kazi na elimu inaendelea, na haraka ya Sheikh Sungu aliyoanzisha itaendelea ila yaum alqiyama, haiwezi kusimama kwa sababu ni haraka ya elimu, na siku zote haraka ya elimu inaenda mbele, hairudi nyuma. Alifanya kazi kubwa na inshallah tabaki. Hatukupenda atangulie, lakini sera au sunna ya dunia lazima mtu aondoke, na Mwenyezi Mungu alimchukua, lakini jambo lake alishalipanda, alishaliasisi na litakwenda inshallah.
Sheikh Shafi, tunaelekea mahafali ya 19, siku ya jambo lenyewe kuanzia leo mpaka kesho, nini unawaambia?
Siku ya Ali Badawy inavyojulikana ni siku ya ilmu. Tunavyoambia jamii kwa ujumla izingatie ilmu, hususan elimu ya dini, kwa sababu sasa hivi dunia inavyokwenda, elimu ya dini inahitajika sana. Tuangalie dunia sasa hivi kumeharibika, maadili yameharibika katika kila mahali, kila pande, sehemu zetu hizi zetu zote maadili ya dini yameharibika sana, vijana wanaharibika sana. Hakuna suluhisho isipokuwa ni dini, hakuna suluhisho isipokuwa ni kusoma maadili ya dini, akhlaki za dini. Hakuna kitu kitakachotufundisha maadili mema isipokuwa ni yale maadili mema yaliyofundishwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yale ambayo yaliletwa na Mwenyezi Mungu kwetu sisi, yale ndo maadili ambayo yatakayotuokoa na uharibifu wowote ule katika hii dunia.
Jina langu naitwa Fatuma Omari, nimetokea Singida.
Bi Fatuma, umetokea Singida, umekuja hapo, unamfahamu ama ulikuwa ukimfahamu marehemu Sheikh Ramadhan Musa Sungu?
Nilikuwa nikimfahamu.
Labda faida tu watazamaji wanataka kujua ulikuwa ukimfahamu vipi?
Nilikuwa nikimfahamu ni shehe mmoja maarufu mwenye karama zake.
Ndiyo. Ndiyo. Na sasa amefariki, huu ni mwaka wa tatu toka amefariki, aliyoyaacha nyuma yanaendelezwa kama hivi. Unadhani amezidi, amepungua, ama kipi ambacho unakiona toka kuondoka kwake?
Naona hakuna kilichopungua na ndio kwanza yamezidi.
Hakuna
Nini ushauri wako labda unawashauri wengine?
Washauri wengine tu, Mwenyezi Mungu awajalie wale ambao labda hawajiamini amini, basi Mwenyezi Mungu awaweke katika paa ya Mwenyezi Mungu.
Nikushukuru sana. Nikushukuru sana. Hii ni Birasulillahi wal Badawi, kama hivi ambavyo unasikia ni kasuda maalum hii ambayo ndiyo hasa kilele cha jambo letu hapa Masange Madrasati Ali Badawi, ikiwa ni mahafali ya 19, mahafali ya tatu toka kuondoka kwa almarhum Sheikh Ramadhani Sungu, lakini hawa alioacha nyuma wanaendeleza kile ambacho yeye mwenyewe akiwa amemwacha. Na leo ikiwa ni siku ya Ijumaa, jambo ndo limeanza siku hii ya leo. Basi walau kwa uchache, Mudiri wa Madrasati Ali Badawi kwa sasa Sheikh Muadhi niko naye hapa, walau tupate kwa uchache kujua ratiba, nini kinaanza, nini kinafata na tunamaliza vipi. Sheikh Muadhi, salamu alaikum.
Alaikum salam warahmatullahi.
Kwa uchache tu kwamba haya ni mahafali ya 19 na wahabarishe ama wajulishe tu tunaanza na nini siku ya leo, kinafata nini, kinafata nini na mwisho yote jambo linaishiaje.
Kwanza nishukuru kupata nafasi hii, na ratiba zishaanza za hafla kama tulivyoanza asubuhi na burda, tumesoma burda, tukaenda ziara ya shekhe, ambayo ziara hii ipo kila juma. Hii huwa tukisema sisi ni ziara ya kiada, lakini kisha kuna ziara ya hafla ambayo itakuwepo kesho, lakini ratiba ndo zimeanza hivi. Tutasubiria ugeni, tuendelee kupokea wageni. Baada ya ziara itakuwa ni Juma, swala ya Juma, kisha baada ya swala ya Juma itakuwa ni hadhara kule kwa wanawake, na baadaye usiku itakuwa ni wakati wa samai, na tutaendelea kesho, ndo tutaamka na kilele cha Yaumu Ali Badawi itakuwa ni kesho. Kwa hiyo tutakuwa na ziara asubuhi, baadaye tutatembelea shughuli za shekhe, baadaye tutakuwa na zefe saa 10, kisha usiku ndo hadhara yenyewe, na baadaye saa 9 usiku kutakuwa na dua, na itakuwa ndo ukomo wa hadhara yetu.
Na mwisho tu kwa kumalizia, nini wakitarajia katika mahafali haya 19?
Mahafali haya yaendelea kukua kadiri masiku na miaka yanavyozidi kwenda. Kwa hiyo matarajio yao ni yale yale kama waliyaona mwaka jana, manake mwaka huu watarajie kukua zaidi ya mwaka jana. Ugeni ni mwingi, mambo ya mahafali na dua na vitu gani vyote waendelee kutarajia kwamba yatakuwa zaidi na zaidi na zaidi kwa ikhlasi za wazee walioanzisha mambo haya.
Na mtazamaji, hii ni kwa uchache tu ndio ambao tumekusanyia asubuhi ya leo. Watu ni wengi na wageni ni wengi, na nitakujuza hatua kwa hatua kadri muda unavyokwenda, nitaendelea kukujuza kile ambacho kinaendelea. Nikwambie tu mahafali ya 19 Madrasati Ali Badawi, tuko hapa na tutarusha matangazo ya biidhnillah live kutokea hapa kata ya Masange jijini Dodoma, kuhakikisha kwamba haya unayapata. Basi hakikisha simu yako ina bando. Nyuma ya kamera nimekwambia yuko Zubeiri mwana wa Kisule, msimamizi wa haya ni Jafari Chinsi, mimi ni Mungia bin Mungia nikiwa niko hapa kukujuza hatua kwa hatua. Wabillahi taufik.